Karibu katika taarifa za viwanjani. Jina langu ni Fatma Likwata. Timu ya Alliance ya jijini Mwanza yaahidi kujinasua kushuka daraja baada ya mfululizo wa matokeo mabaya katika ligi kuu soka ya Tanzania bara. Na kampuni ya SportPesa imeamua kumuunga mkono Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kupeleka maendeleo ya soka wilayani Ruangwa mkoani Lindi. Taarifa zaidi na Jacob Mbuya.
Timu ya Alliance ya jijini Mwanza imesema itahakikisha inashinda michezo yake yote iliyosalia kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na wanaamini hawatashuka daraja licha ya kuwa kwenye nafasi za chini katika msimamo wa ligi hiyo. Afisa habari wa timu hiyo Jackson Mwafulango anakiri kikosi hicho kufanya vibaya katika msimu huu.
Mpira miguu ni sawasawa na kifo, huwezi jua unakufaje mpaka uweze kufa. Utajua Jaki amefariki baada ya kuwa nimekufa, na nilipozikwa najua nikufa kwa ajali au nikufa kwa ugonjwa wa corona. Lakini kama mpira miguu ndivyo ulivyo, kwamba umefungwaje mpaka mechi iweze kumalizika. Kwa hiyo so far so good ni kuandaa vijana kisaikolojia na kisha tunapambana katika michezo baki. Lakini wahakikishie wana Mwanza, na nirudie kusisitiza kwa msisitizo kwamba wasitudharau.
Mwafulango pia amewataka mashabiki wa timu hiyo kuendelea kuwaunga mkono katika michezo yao iliyosalia.
Mechi tatu za kushinda nyumbani. Tumeshinda mechi tatu nyumbani na tumeweza kufungwa mechi nyingi nyumbani msimu huu. Lakini pia tumepata sare nyingi mno nyumbani kuliko kupata matokeo ya ushindi. Hii tofauti na msimu uliopita. Msimu uliopita tulishinda mechi nyingi nyumbani, tukashinda mechi chache away, lakini msimu huu tumeshinda mechi 4 ugenini, tumeshinda mechi 3 nyumbani. So ukiangalia hili utaweza kuona tumeshinda mechi 7 na kupata sare mechi 7. Kwa hiyo hii ni tofauti kubwa kati ya Alliance ya msimu huu, Alliance ya msimu uliopita. Tuna sare 8, sorry, sare 8 na tumeshinda mechi 7. Kwa hiyo kama club tunajipanga sasa kuhakikisha namna gani tunaweza kutibu duda ndugu ambayo inatusumbua.
Timu hiyo inakamata nafasi ya 18 kwenye msimamo wa ligi kuu ikiwa na pointi 29 ilizozipata katika michezo 29 iliyocheza hadi hivi sasa, huku ikiwa imebakiza michezo 9 kabla ya ligi hiyo kumalizika.
Asante sana Jacob Mbuya kwa taarifa hiyo. Tuangalie viwanjani kimataifa. Kiungo wa klabu ya Manchester United Bruno Fernandes ametoa tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu ya soka ya England kwa mwezi Februari. Master Tindwa huyu hapa na taarifa hiyo.
Kiungo wa Manchester United Bruno Fernandes ametoa tuzo ya mchezaji bora wa Premier League ya mwezi Februari. Nyota huyo wa kimataifa wa Ureno ambaye ametoa mchango mkubwa tangu alipojiunga na miamba hiyo ya Old Trafford kwa ada ya euro milioni 68 mwezi Januari mwaka huu. Bruno ametoa tuzo hiyo akiwazidi Marcos Alonso, Pierre-Emerick Aubameyang, Dominic Calvert-Lewin pamoja na Matt Doherty. Fernandes mwenye umri wa miaka 25 amefunga magoli mawili huku akifanikiwa kutoa asisti 3 kwenye michezo ya mwezi Februari. Tangu Bruno amejiunga na United hajapoteza mchezo wa ligi kuu, ikishikilia nafasi ya 5 alama 3 nyuma ya Chelsea inayoshikilia nafasi ya 4.
Taarifa hiyo ya Master Tindwa inatufikisha mwisho wa Clouds Viwanjani, lakini pia ndio mwisho wa Clouds TV habari kwa siku ya leo. Kwa taarifa zaidi tembelea akaunti zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Asante sana kwa kuwa nasi, usiku mwema.